Karibu tena hapa Black Forex. Bila shaka nimeelezea the one of the best thing ambacho natakiwa kukijua before hujaweka order. Nikasema moja ya kitu ambacho ni cha msingi sana ni kuzingatia news, kuzingatia fundamentals, kwamba hauwezi ukafanya technical analysis then uka ignore fundamental analysis, and therefore before hujaweka order ni vizuri zaidi ukifanya analysis. One of the best way of trading ni kufahamu kitu kinaitwa peak formation low na peak formation high, yani PFL na PFH. So today I'm going to use that concept ku trade hizi pair zote. So analysis ya leo itakuwa ni ya kuanzia leo tarehe 17. So ukiangalia hapa kwenye screen yako unaona kwamba kuna pair hapo ya GBP, kuna currency ya GBP, lakini ukiingia currently sasa hivi itakuwa imeshaondolewa because ilikuwa ni tentative and therefore walikuwa bado hawaja confirm, walikuwa hawaja confirm muda, lakini pia hawaja confirm kama hii news itakuwa reported, na it seems kwa sasa hivi haipo hapa, na news ambayo ipo ni euro ambayo itakuwepo. Therefore Jumatatu kutakuwa na euro. So before lazima uangalie news kwamba wiki hii kuna news gani na mimi natakiwa kuweka pair zipi ambazo ni concentrate nazo, because news sometime ina disturb, au niweze kuscalp pair zipi alafu nitoke, au niingie muda gani nitoke muda gani, because kama news itakukuta ukiwa sokoni it means kwamba itaenda kudisturb analysis yako. So naomba nianze analysis moja kwa moja nikianza na XAU USD, bila shaka unaifahamu, one of the very very volatile, ina high volatility, ina high volatility. Hata ukiangalia katika volatility calculator utakuta volatility yake always huwa ni kubwa sana. Sasa ukiangalia vizuri hapa, tunachoangalia hapa, you can see at the top kulikuwa na resistance, na tayari uzuri ni kwamba our MR here below shows us kwamba tayari ambacho kinaenda kutokea ni reverse, kwa sababu inaonekana tayari our strategy hapa chini MR inatuonyesha tayari kwamba imeshafika mwisho and therefore itaenda ku reverse kwanza chini, na bila shaka unaweza ukaona tayari imeanza ku reverse kuja chini, and kuna uwezekano wa vitu viwili hapo. Inaweza ikaja ikaform W, it means itaenda juu, then itarudi as long as unaona hiki kitu, because hapa hamna W. Lakini kwa swing traders hii sio tatizo, because what we are looking sisi hapa ni long term goal. Kwa maana hiyo usiweke stop loss hapa juu, because baada ya soko kufunguka mida ya saa 8 kutakuwa na Asian session pale ambayo yenyewe ina tabia ya kufanya consolidation. Sasa consolidation ikianza, it means kwamba what will happen after ni kwamba baada ya consolidation kutakuwa na London session ambayo ndo ita trend husika ya siku itaanza kuonekana. Na hapa katika XAU USD tayari tunaamini kwamba itakuwa ni downtrend and therefore unatakiwa kusell, lakini possibility hapa you don't need to sell direct. Kuna possibility ya hii candle kwenda juu mpaka kwenye hii point ya mshale hapa juu ikaenda kufanya stop hunt then ikarudi chini. Lakini kwa swing traders it means hata akisell hapa asiweke stop loss nearby hapo, it means kwamba atakuwa upande salama na atakuwa kwenye faida baada ya muda fulani. So you have to sell XAU USD for this week. Naomba tuende kwenye pair nyingine ambayo ni Euro NZD. Ukiangalia Euro NZD katika time frame ya H4, bila shaka unaweza ukaona kuna kitu tunapenda kukiita ni confluence. Confluence ni nini? Ni pale ambapo two indicators meet, au tunaweza tukasema tools mbili zinakutana. Kwa mfano resistance pamoja na trend line hapa zimekutana. So what will happen here? Tayari inaonyesha kwamba hapo juu We are going to have a formation of M. The first leg imeshatengenezwa and therefore tunasubiria the second leg, ambayo hii second leg inaweza ikatengenezwa kwa stop hunt, kwamba ikavunja hiyo resistance ikaenda kukutana na trend line hapo juu. Bila shaka unaweza ukaona hapa mwisho, then baadaye ikarudi chini, and therefore lazima tuwe very careful katika kuangalia hiki kitu. So itaenda juu then ku stop hunt, then baada ya hapo itarudi. So the best way ya kufahamu ambavyo utafanya ni kufahamu pia the way ambavyo market makers wanafanya kazi. Ukiangalia hapo katika resistance hapo juu, that is my peak formation high PFH, and therefore kuna ugumu mkubwa sana wa hizi candlestick kuendelea kwenda juu, and therefore katika Euro NZD you have to sell, and this is 100% you will be correct as what I have said pia katika pair iliyopita. Tunaenda katika AUD CHF na natumia time frame ya H4. Katika time frame ya H4 unaweza ukaona kuna confluence pia chini hapa kuna support, lakini support imeenda ikafanya confluence pamoja na trend line. Lakini pia hii hapa tunaita PFL ni peak formation low, and because it is peak formation low unaweza ukaangalia our strategy here below, unaweza ukaona it is there at 10, and therefore direct ina to signify sisi kwamba it cannot, haiwezi candle ikaendelea kwenda chini, itageuza iende juu, and therefore this is one of the best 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 strategy ambao hapa chini naitumia. Kazi yangu mimi ni kuangalia tu kama it is PFL au PFH, na inaangalia vipi? Naangalia by previous price movement. So kwa hapa nitabuy and my take profit will be above there. So that is our MR strategy hapa chini natuonyesha wazi kabisa. So hii hapa utakachofanya, it will go up and therefore utabuy, na ukiangalia tayari inaenda kutengeneza W na tayari mguu wa pili imetengeneza. So here unaweza ukabuy direct moja kwa moja bila uoga wowote because already imetengeneza the second leg and therefore you can buy direct. Hapo utakiwa kusubiria kama ambavyo nimekuambia kwenye pair ile ya nyingine. So let's go to GBP CHF guys, GBP CHF H4. You can see sasa hii hutakiwi kubuy direct. As you can see, let me explain something for you here. Unaweza ukaangalia this was the downtrend, then hapa kulikuwa na Asian session. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba always during the Asian session ambacho kinatokea huwa ni consolidation, kunakuwa na accumulation ya zile candle and therefore unakuta kwamba hakuna trend husika ambao unategemea kuingiza pesa. Mara nyingi market maker wanachofanya ni kwamba wanafanya consolidation ambayo itakuwa ina move 15 to 20 pips up, then inarudi tena 15 to 20 pips down, so unakuwa na range pale pale. So it is not something that is good kwako wewe kutrade because ni consolidation. Bila shaka unaweza ukaona hapa at the end hapa tayari nimeshafahamu my peak formation low PFL is here, lakini pia my MR below here inanionyesha kabisa kwamba it is at 10. Unaweza ukaangalia huko inaniambia tayari ni buy. Na kama ni buy hapa direct naweza nikabuy au nikasubiri because there is possibility ya hii candle kuja kwanza ikagusa hapa kwenye PFL, kwenye peak formation low, then ikaenda juu. You can take your take profit, your first take profit kwenye price ya 1.27837. Lakini I'm sure it will keep going up because tuna kitu tunaita ADR, average daily range, kwamba kila pair ina range yake ya pips per day, kwamba kwa siku hii itaenda maximum of how many pips. Hiyo kufahamu, utaenda kufanya kitu kinaitwa volatility calculation katika investing.com ipo pia. Yeah, so after there, so here you are going to buy too katika GBP CHF, and I'm sure many people are going to enjoy. Ngoja tu niwaambie ukweli, one of the week ambayo ina setup ambazo zimekubali sana ni hii. Sasa if you miss this week, then itakuwa ni hasara kubwa sana. Make sure this week you make some money this week. So That was GBP CHF, GBP CHF. Then we have AUDUSD, AUDUSD. Unaweza ukaona kuna confluence tena hapo. So pengine unaweza kuwa unajiuliza nilikuwa nachora vipi hizi. Hatuzichori tu, lazima uwe unatafuta kitu. Kwa mfano mimi trend line nimeichora, nikiangalia vizuizi naweza ukaona hapo vizuizi moja, mbili, then number 3 here, then hapa chini kulikuwa na support, lakini unaweza ukaona hizo juu hizo resistance, maana yake hiyo ya kwanza kwenye 0.69336 ni take profit ya kwanza, then hiyo ni take profit ya pili. And already here it shows that here this is our peak formation low, our PFL, and therefore we are going to have the uptrend for this week katika pair ya AUDUSD, and you can see candle imeshaanza kwenda juu, but it is good kama utasubiria itengenezwe W hapa chini, W ambayo inamaanisha reversal pattern. Bila shaka unaweza ukaelewa. Wale watu wa MMM, Triple M wana vitu vinaitwa market levels. Always market ina move kwenye 3 levels, na ukiangalia kama uliwahi kunisikiliza kwenye Elliott Wave Theory, tuliongelea vitu vinaitwa corrective waves pamoja na impulsive waves. Sasa hawa jamaa market makers method ambacho wanaelezea, wanajaribu kuifafanua tu Elliott Wave Theory, wanakuja kuongeza wenyewe ni LOD pamoja na HOD. Hivyo ndio vitu ambavyo wanakuja kuviongeza hapo, ambavyo hapa sisi tunavitumia kama PFL pamoja na PFH. So this is just maneuvering. Na ukishaifahamu forex utakuja kugundua kwamba vitu vinarudiana, mtu anajaribu kubadili lugha tu lakini ukiangalia market makers method na Elliott Wave theory zinaendana kwa sababu market makers inaamini we have three impulsive levels, market levels, na ukiangalia Elliott Wave theory inakuja kutuambia always soko lina tabia ya kumove kwenye 5 to 3 waves, na ukiangalia kwenye zile 5 kuna 3 impulsive waves, kuna 2 correction waves ambazo kwenye hizi correction waves au corrective waves hazihesabiwi katika market makers method au triple M strategy. So ukishasoma forex utakuja kugundua kwamba one of the mother wa technical analysis ni Elliott Wave theory. Most of the strategies nyingi zinamuobey, zinapitia kwake. So that is how we have to know. So here you can wait for the W formation, which indicates reversal, then baada ya hapo kabuy. So this is bullish trend. Usitegemee kusell sana katika AUDUSD, especially wewe swing trader. So you can just buy there and leave your order, put your stop loss below, then everything will be okay. Let me go direct here to NZDJPY, New Zealand dollar na Japan yen. Na unaweza ukaona already here it seems we have a confluence too. So we have a trend line, we have a support, and hii support inavyoonekana wazi, my MR shows me that ni ngumu sana kuvunjwa because tayari MR ipo below, ipo katika zone ya buy, and therefore here you have to buy because this is the end movement. But also hii support inapatikana kwenye peak formation low, PFL, or you can see. So here you have to do what you have to just buy. After buying, take your profit there above, because this will be the swing trade. Time frame ni H4, natumia H4. So let's go to another pair. This is NZCHF. Ukiangalia NZCHF, we can draw those trend lines, hizo za blue mbili, then we have a resistance, resistance. So what will happen? Baada ya kuwa nimeangalia, nikuja nikagundua kwamba peak formation low ipo at the end, and therefore itaenda kutengeneza W. And already ambacho kimetokea ni kwamba kama ingekuwa ni kuchora hapa support au resistance, it means ingekuwa chini, na hizi candle za mwisho huku hizi tatu zilikuwa zinafanya kitu tunaita stop hunt. Maana yake mtu ambaye aliweka stop loss hapa chini zilikuwa zinaenda kupita na hiyo stop loss, then after kupita na hiyo stop loss ndipo ambapo soko lingeenda upande wao. So hapa tayari what we are going to have, it is the formation of the second leg.
ambayo itaenda kutengeneza W, then you're going to have a bullish trend. So hapo utakiwa kubuy direct, unatakiwa kusubiria, au unaweza kuweka pending order. You can put your buy limit here below, chini kabisa hapo unapoona mshale unapoanzia, then ikiwa triggered itaanza kwenda juu to the bullish movement. So you have to know that what is PFL, what is PFH, and how do we know them. So let's go. MR inatuonyesha tayari hapo ni buy because unaiona ipo kwenye zone ya buy. So let me go and see, let me talk about GBP USD. GBP USD tayari inatuonyesha kwamba what is going to happen ni kwamba hii itaendelea kwenda chini, itaendelea kwenda chini kidogo like 1 hour, then itaenda kukutana na peak formation low. Then what will happen here? It is going to find a support hapa chini kabisa kwenye 1.25678, then ita reverse kwenda juu, and therefore wale ambao ni aggressive traders, you can just buy direct here, but make sure your stop loss is below. Usije ukafanyiwa stop hunt alafu stop loss ikaguswa kwa kwenye hasara, alafu baadaye unaingia unakuta your order kama isingeguswa ile stop loss ungekuwa kwenye faida kubwa kubwa. Okay, tunaendelea kufanya analysis for this week. Lakini nakukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe to my YouTube channel, you can subscribe now kwa kubonyeza hilo neno chini subscribe. Then baada ya kuwa umesubscribe, what will follow there, unaweza uka like, uka share, uka comment, ili niweze kufahamu pengine umenielewa na sehemu gani ambapo unakwama. Lakini pia na remind some people kwamba mwezi wa saba I'm going to be very very free, and therefore kuna uwezekano pia nikaanza kufanya investment mwezi wa saba because nitakuwa na muda wa kutosha compared to this time. That's why pia situmi signals za kulipa, bora nikaona ngoja niwafanyie signals za bure because nikaanza kutuma signal it means natakuwa kuwa consistent. Siwezi nikatuma leo afu nikakaa siku mbili. That's why nafanya hii analysis ya wiki nzima. So let's go on with our analysis. This is Frado FX, the all Black Forex, na tunaendelea na analysis. So naomba niende kwenye USDJPY. Ukiangalia hizi analysis sio hivyo ambavyo unaona pengine nimetumia the only way kujua na buy. Nope, nope. I have combined other methods before this. So not only a single. Hii USDJPY is one of the, hii na kupunguzia percent because hii kuna uwezekano ikarudi chini then ikaenda juu because haijafika kwenye peak formation low. Unaiona iko juu. Peak formation low ipo kwenye hii resistance support ya mwisho ambayo ni 107.865, and therefore nategemea itashuka chini to this point, na ikifika to this point inaweza ikafanya storm pattern na ikatengeneza W formation, then nitabuy. So USDJPY also it is bullish, na hii ni consolidation, bila shaka unaweza ukaiona. So USDJPY you have to be very careful, usibuy direct, you have to wait. Mimi huwa sifanyi hizi kama haijafika kwenye peak formation low nikute imening'inia juu, sifanyi nayo kazi, naachana nayo, but it shows that it will be a bullish trend, lakini hapa natakuwa usubiri ije ishuke chini tengeneze W then iende juu, but totally USDJPY is going to be a bullish trend. It is going to be a bullish trend, so it will go down some few pips, then ikishafika hapa ita reverse, itaanza kwenda juu. So it is a bullish trend for the coming week. Yes, so let me go to another pair. This is Euro GBP katika time frame H4. Na ukiangalia tayari ipo juu kabisa huku imegusa, it means tayari imefika kwenye PFH, na kama imefika kwenye PFH hamna namna, italazimika kurudi, lakini what we are waiting here it is for W, for M formation, and therefore ili kuweza kutengeneza M na tuingie kwenye second leg, hii candle itaenda juu kwanza hapo, then baada ya hapo zita reverse, utasell. So what you have to know here ni kwamba Don't sell just direct because it will go up then itarudi chini, lakini bila shaka unaona kuna trend line na kuna resistance na kuna kitu tunaita confluence, and therefore hizi candle ni ngumu kuvuka at this point, ni lazima zitarudi chini. So how do we draw them? Unaangalia sehemu ambapo kuna kizuizi. So utatake profit kwenye 0.89334 faster about more than pips nyingi sana. Yeah, more than 500 pips, more than 500 pips. So utaingiza pesa ndefu sana hapa tu by just taking your profit here. Lakini it shows that itaendelea kwenda chini because hii inaonyesha we are going to have a reversal here. So tutakuwa na trend nyingine ambayo ni downtrend. So let me end up here. This is our last pair. Thank you for listening. Na wakumbusha wale ambao watakuwa wanahitaji investment mwezi wa saba, for now hapana. Signals pia nadhani mwezi wa saba anaweza nikaanza kuwasaidia because nitakuwa very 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 free. Wale ambao hawajajiunga group langu la forex, nitaweka link hapo chini katika description. You can click the link and join. Thank you for listening. Have a nice day.